Mafunzo yalianza kutolewa kwa kufundisha dodoso la jamii, dodoso kuu la sensa, dodoso la makundi maalum, dodoso la majengo na mwisho lakini sio kwa umuhimu kufundisha miongozo mbalimbali ya wakufunzi, wadhibiti ubora na waratibu wa sensa ngazi ya wilaya. Mafunzo ya makarani, wasimamizi wa maudhui pamoja na wasimamizi wa TEHAMA yalikuwa na jumla ya washiriki 194 ambapo yalijumuisha makarani 184, wakufunzi 7, mratibu msaidizi wa sensa mkoa ambaye anatoka ofisi yako ya mkuu wa mkoa pamoja na mimi mratibu wa sensa mkoa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, hivyo kuwa na jumla ya washiriki 194.
Hivyo lazima mjitume kwa bidii na maarifa wakati wa kutekeleza jukumu lenu na kufundisha wasimamizi na makarani ambao ndio matumaini yetu ya kutupatia matokeo bora ya kazi hii kwa taifa. Kuna changamoto mtakazozikuta, lakini pia wakufunzi wameeleza kwamba wakati mnapokutana na changamoto ni jinsi gani mnaweza, msiende kwenye confrontation. Tunaelewana? Ili mnanielewa, msiende kwenye confrontation. Kama kunakuwa kuna changamoto mnazirudisha huku, kuna usalama hapa, kuna kila mtu ambaye anayo ngazi yake atayafanya. Hivyo wito wangu kwa viongozi wote na watendaji wa serikali mkoani mwetu kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kila fursa inapopatikana, iwe katika mikutano maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya sensa au mikutano yoyote inayotukutanisha na wananchi na wadau wengine.
Kwa majina naitwa Morris Mlilo, ndiye kiongozi wa timu ya wakufunzi toka ngazi ya taifa. Tuko wakufunzi tuko 7 na mafunzo haya yalianza tarehe 6 na yanategemea kuhitimishwa kesho tarehe 26. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu waliohitimu leo ndio wanakwenda kufanya kazi ya msingi ya kufundisha makarani wa sensa ambao watakwenda kwenye kaya zetu kuhoji. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba grupu hili ni la msingi na tunatarajia makubwa kutoka kwao. Lakini pia bado sisi tunaendelea kuambatana nao katika vile vituo vyao, halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga. Tutagawana sisi wakufunzi ngazi ya kitaifa, kila mkufunzi atakuwa na atasimamia kuona namna gani ambavyo mafunzo haya yanaendelea katika halmashauri zote.
Bila shaka baada ya mafunzo hayo hatutarajii changamoto yoyote ya swala la uandikishaji wa sensa ya watu na makazi.
Sidhani kama kuna changamoto yote kwa sababu kila kitu kimepangwa na ratiba itafuatwa jinsi ilivyoelekezwa. Kwa sababu mafunzo haya yatafanyika kwa siku 21 na maandalizi yote yamekamilika.
Kwa jina naitwa Enrico John Mwesiga, ni mmoja wa ambao walikuwa darasani, mmoja wa wanafunzi ambao tunategemea kwenda kufundisha ngazi ya wilaya. Mafunzo haya tuliweza kuatendi tukisisitizwa umuhimu wa zoezi zima la sensa, na kwa ajili ya umuhimu wa zoezi hilo, kwa tulikuwa makini darasani kufata yale ambayo tunaelekezwa ili zoezi liweze kukamilika vizuri na liweze kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaenda ngazi ya wilaya kwenda kuwafundisha makarani na wasimamizi wa makarani ngazi ya wilaya ili zoezi la sensa liweze kuhitimika vizuri na liweze kuleta matokeo chanya katika jamii yetu.
Kwa majina naitwa Mariam S. Mohamed, ni mkufunzi wa mafunzo ya pili, na serikali itegemee nitakuwa balozi mwema kwenye zoezi zima la sensa kwa sababu nimefundishwa, nimeiva, tumefundishwa vizuri jinsi ya kuyatumia madodoso kwenye tablet. Kwa hiyo tumeiva na itegemee tutafanya vizuri.
Kweli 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 Samia, Samia kweli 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 Samia. Mama Samia kweli ana jeshi na nyinyi kila mmoja ndiyo jeshi lake. Asanteni sana.